Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, ZUCHU pamoja na ROMMY JONES. Tunafahamu ROMMY JONES ni mtu wa masihara sana. ROMMY JONES huyu ni ndugu wa Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo amejawa na masihara sana. Mara siku zingine moja moja waga anamtania ZUCHU kwamba bwana ZUCHU ni superstar mzuri, lakini ndo hivyo hana shepu. Mara nyingine anamtania ZUCHU anamwambia kwamba bwana wewe ukitaka bwana kuolewa na Diamond Platnumz kwenye ile familia, wewe hakikisha tu Mama Dangote anakuelewa. Mama Dangote akisha kuelewa tu basi hapo umepenya, hakuna kipingamizi tena ambacho kitakuja kikuzuia wewe kuingia kwenye State House ya Diamond Platnumz. Unaona bwana. So ni mtu wa hivyo, yani ni mtu ambaye kiukweli ameshazoea masihara. Hiyo endapo utataniwa na ROMMY JONES alafu kamaindi, basi nadhani utakuwa tu na hasira zako mwenyewe, lakini ni mtu ambaye kashazoea sana haya masihara. Sasa siku ya jana Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU waliweza kuachia video ambazo zinaonyesha wakiwa gym, wanafanya gym, wanafanya mazoezi na nini, au sio? Na katika video hizo ZUCHU anaonekana anamshikashika Diamond Platnumz na nini, na tukaona Juma Lokole pamoja na watu baadhi wakaweka komenti zao kuhusiana na hiyo video, ambapo Juma Lokole alisema penzi limenoga, mazoezi yamenoga, unaona bwana. So watu wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU wanaiga vile vitu ambavyo wanavifanyaga Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Sasa ROMMY JONES yeye ameenda tofauti kidogo, amekuja hapa na kucomment kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kupost hiyo video, nadhani tuiangalie hapo.
Okay. Violation, sir. Okay, see. Yes, guys. Good for you.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, ROMMY JONES akaja akasema kwani wanaishi wote kinyumba? Manake anamuuliza Juma Lokole aliyepost hiyo video kwa kusema kwamba kwani wanaishi wote kinyumba? It means hajui, anaamini Juma Lokole anajua. Yani ROMMY JONES bwana kwamba yeye mwenyewe pale alipo hajui lolote kuhusiana na hawa watu, lakini anaamini Juma Lokole anajua. So ndio maana anamuuliza kwamba kwani Juma Lokole hawa watu wanaishi wote kinyumba? Huyu akaja akasema hapana, wanaishi wote kisebure. Huyu akaja akasema kwamba nisipoona komenti yako lazima nikutafute ROMMY JONES. Akaja akasema kwamba tukuulize wewe mwanafamilia. Mwingine akaja akasema ROMMY JONES ukorofi huo, kwa sababu kwamba wanaishi wote kichumba kigeto geto. Akaja pia akasema kwamba jamani ROMMY JONES, kwa sababu kwamba wewe hujui sisi tutajuaje? Kwamba kama wewe ROMMY JONES ndugu kabisa wa Diamond Platnumz hujui, sisi tutajuaje? Unaona bwana. Mwingine akaja akasema kuna comment za huyu bwana na za Cox. Anasema kwamba kiukweli waga zinachekesha sana, kwa sababu kwamba hapana, wanaishi kibanda cha simu, sio kinyumba. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Bili bwana, kwa sababu kwamba ROMMY JONES wai, lakini da, yani wewe. Huyu akaja akasema kwamba shemeji wa taifa, kwa sababu kwamba kwani nawe hujui kaka yetu kuhusu maisha ya mdogo wako. So watu wanamuuliza ROMMY JONES kwamba kwani na wewe baba hujui kuhusu maisha ya mdogo wako kwamba bwana wanaishishije vipi na ZUCHU. Ya mwingine akaja akasema kwamba bro, unajitoaga ufahamu na komenti zako za herufi kubwa kubwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna we pamoja na Cox, hivi vichwa ni hatari sana jamani. Akaja akasema kwamba da, hili neno kinyumba jamani. Akaja akasema kwamba unakuaga na ufara mwingi sana wewe, Kwa sababu kwamba ila wewe akili zako unazijua mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba watajua wenyewe, si washazoea kuzini, lakini pia wana washaigiza kina Kajala na pamoja na Harmonize. Mwingine akaja akasema wewe ROMJONS ni mnafiki sana wewe, shemeji mtu, yani sijui unatakaje. Anasema kwamba sijui umaarufu, sijui unatakaga sifa umaarufu da. Anasema tuachie Zuu wetu. Jamani gani? Wewe mwingine akaja akasema kwamba ila wewe kaka Kisheti kweli unajua kujitoa ufahamu. Unaona watu hapa naona wamemvaa kweli kweli. Hapa mwingine pia akaja akasema